Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Fresh TV? Hii ni new update ya Fresh TV. Nadhani utakuwa umenimisi sana kwenye new update ya Fresh TV kwa muda mrefu, kwa sababu nilikuwa nimechill kidogo kwa mambo mengi ya majukumu ya Fresh TV, lakini kaona sio mbaya niendelee na programu yangu ile ile ya new update ya Fresh TV bana. Kitu ambacho leo nakuletea ni moja ya mechi ambayo imefanyika hivi karibuni ya kombe la dunia, finali la kombe la dunia ambayo imefanyika pale Qatar, na kubwa zaidi bwana, watu walikuwa na hamu ya kuona moja ya mechi hii nani atakuwa bingwa. Tunajua kabisa French ndo alikuwa mtetezi wa kombe la dunia kwa mwaka huo. Kwa hiyo tulichokuwa kuona kwamba moja ya nguvu kutoka French zikionekana kwenye moja ya mchezo huu, lakini kubwa tumeona Mbappe ambaye yeye ndo alikuwa kama kinara wa mchezo huu. Tuliona aliweza kufanya mambo mengi na kupiga hat-trick ya mechi hii, lakini pia tunaona Mbappe ndo ameweza kuchukua mchezaji bora kwenye masuala nzima ya ushindaji wa magoli mengi kwenye kombe la dunia mwaka 2022. Kwa hiyo Mbappe kutoka pale PSG amechezea timu yake ya taifa ya Ufaransa na kuweza kuchukua kiatu cha mshindaji bora kwa kuongoza kwa hat-trick ya leo ambayo ameweza kushinda kwa mikwaju ya penalty miwili na goli moja la kawaida. Kwa hiyo Mbappe ameweza kutoka na faida kupata kiatu cha mchezaji bora. Lakini Messi ameweza kuibuka kuwa mchezaji bora wa dunia kwa kuweza kupatia zawadi ya mchezaji bora wa dunia na kombe la dunia kuweza kwenda kwenye timu yake au taifa lake la Argentina. Kwa hiyo all in all kwamba Messi ameibuka kidedea kwa kuweza kuiletea taifa lake moja ushindi mkubwa kabisa wa kombe la dunia 2022 ambalo limemalizika pale Qatar. Lakini kikubwa ambacho tumekiona kwamba maandalizi ya Qatar bwana yalikuwa sio mabaya, yalikuwa maandalizi ya kibabe sana. Tumeona pia mfalme wa Qatar aliweza kutoa moja ya nafasi ya joho kubwa sana kwa Lionel Messi kwa kuweza kumvesha joho la kifalme pia Messi, baada ya kuonyesha kwamba timu yake ya taifa ya Argentina imeweza kuibuka kidedea. Lakini kikubwa ambacho nataka nikwambie mdau wa Fresh TV, tumeona pia mechi hii ilikuwa ni mechi ngumu sana, piga ni kupige mpaka dakika 90 za mwanzo ziliisha, ziliongezwa dakika 30 za kipindi kingine tena, lakini pale pale ndani ya kipindi kile cha dakika 30 tuliona pia mechi ilikuwa ngumu. Argentina ilifanya mabadiliko mbalimbali na kuweza kupata ushindi kwa Messi, lakini Mbappe aliweza kurudisha ushindi huo kwa penalty mpaka kwenda kwenye matuta, lakini tunaelewa matuta ni mchezo wa bahati nasibu. Argentina wameweza kuibuka kidedea kwa penalty zao zote kushinda, na French au Faransa wameweza kukosa penalty tatu. Kwa hiyo congratulations sana kwa Argentina, congratulations kwa Messi. Fresh TV tukasema bwana, hichi lazima tukuletee ushindi huu wa Argentina kuweza kuinua kikombe hichi kutoka pale Qatar 2022 umeenda kwa Argentina. Kwa hiyo hongera zao sana Argentina. Mimi nikushauri tu kupitia new update imerudi tena town, tutakuwa tuko pamoja na wewe mdau wa Fresh TV ambayo ulikuwa umenimiss sana kupitia new update ya Fresh TV. Leo nimerudi kwa kishindo kabisa kumalizia na kombe la dunia finali hizi ambazo zilifanyika Qatar. Usisahau basi kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Maka_TZ pale Instagram, Facebook, unaweza kaandika kama Maka Heli, kunipata kama hivyo, tukapiga mastori na mambo mengine kuendelea baridi kabisa. Pia usisahau kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii bwana, Facebook, Instagram, tunapatikana kama Fresh TV Tanzania. Chao chao.